Yale ya Eldoret kule Uasin Gishu ambao tayari John Wanyama alikuwa anazungumza nasi. Alafu kidogo angavu ikatupigia chenga, alikuwa nishaona ile platoon 1 ikipita, lakini ikaharibika. Kwa hiyo turudi kwako John Wanyama utufahamishe mengi kinachoendelea huko.
Naam, Rashid, samahani kwa hitilafu ya mitambo, lakini vile nimekueleza ni kwamba katika hafla hii ambayo imeandaliwa, hafla ya heshima zaidi ya wanajeshi hawa ambao wamepewa mafunzo ya hali ya juu kuhakikisha tu kwamba usalama wa Wakenya umelindwa na kuhakikisha kwamba ushwari mahali popote walipo, kuhakikisha tu kwamba mipaka ya Kenya imelindwa. Na katika hafla hii mgeni wa heshima, vile nimekuambia hapo awali, ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia ni amiri jeshi mkuu ambaye amefika katika hafla hii. Tumeweza kuona ameandamana na mkewe ambaye ni Mama Margaret Kenyatta ambaye amefika hapa. Tumeweza kuona pia Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa amefika katika eneo hili, na pia tumeweza kuona gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ambaye amefika hapa, gavana wa Elgeyo Marakwet, wote wamefika hapa, Alex Tolgos, kushuhudia siku hii ambapo wanajeshi hawa wanaandikisha historia, wanafuzu hii leo wakiwa na picha shwari kichwani mwao kwamba lengo lao ni moja tu, kuhakikisha kwamba mipaka ya Kenya imelindwa thabiti na usalama wa wananchi huko shwari. Hapa tunaarifiwa kwamba wamekuwa kwenye gwaride ambayo ilikuwa limeandaliwa, gwaride la heshima, ambapo wamepita mbele ya Rais Uhuru Kenyatta. Kutoka hapa watakula kiapo cha kukiri kwamba watalinda taifa la Kenya na kulinda kuhakikisha kwamba kila mtu ako salama. Wale ambao walifanya vyema katika wakiwa katika mafunzo hapa, Rashid, pia watapewa zawadi na Rais Uhuru Kenyatta. Hapo baadaye nilikuwa nimekuarifu Rashid kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua rasmi hospitali ya level 4 ambayo itakuwa hospitali yenye vitanda takriban 150, hospitali ambayo itakuwa inahudumia tu wale ambao ni wanajeshi ambao wanahudumu kwa sasa na wanajeshi ambao walistaafu, na pia familia zao zote watakuwa na nafasi basi ya kuhudumiwa katika hospitali hiyo. Hospitali hiyo tumearifiwa kwamba ilijengwa kihistoria muda mfupi sana, muda wa miezi 6 ambapo hospitali hiyo ilijengwa. Na hapa Rashid, hawa majeshi ambao unaona wanafuzu hii leo tunaambiwa ni kama zaidi ya 3,000 ambao wanafuzu siku hii ya leo. Hivyo basi kilele cha sherehe hii ni hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye atakuwa anawazungumzia siku hii ya leo na kuwapa heko kongole kwa kuvumilia mateso, lakini sio mateso wenyewe, wanasema ni mazoezi yanayowaweka katika hali ya kukabiliana na chochote maishani, kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya i salama. Lakini Rashid, tutakuja kwenu tu kuwapasheni watazamaji wetu mahali popote walipo yale ambayo yatakuwa yanajiri katika eneo hili, na hamtakosa lolote, kwani runinga ya Citizen iko hapo kuhakikisha kwamba tuko ange kukuarifu na kukueleza yale yote ambayo yanaendelea. Kwako studio, Rashid.
Na mimi niongeze nini niharibu kwa ulichokieleza? Kwa fupi ni kwamba umeeleza kila kitu ambacho kimefanyika na kinachotarajiwa. Tarudi kwako, zidi kwa ange tu, pakitokea cha kutokea tufahamishe, tuje moja kwa moja ili Wakenya wajue kinachoendelea katika maeneo ya Eldoret katika kambi hiyo ya kijeshi.